Kwa sababu Waislamu asilimia kubwa kabisa hatujaisoma dini yetu ipasavyo. Tuna mambo mengi sana tunayafanya katika dini hali ya kuwa hatujui. Kwa hiyo nafikiri sasa watakaouliza atatuambia cameraman, wataingia kwenye YouTube ya Kishki Online TV.
Na mada zote zilizopita zipo.
Mada ya kwanza, Ijumaa ya kwanza tayari imekwisha wekwa, na Ijumaa ya pili hii naamini pengine kesho atakuwa ameshaiweka. Kwa hiyo maswali yenu tumewajibu kadri Allah alivyotujalia kwa lengo la kuelimisha na kukumbushana. Sasa nitumie fursa hii kuendelea na lile somo letu la masharti ya kuswihi kwa ndoa katika Uislamu. Kabla kuendelea, kama mwalimu, ningelipenda tulirejee somo lililopita. Kwa yule mwenye kumbukumbu, sharti la kwanza kabisa katika masharti ya kusihi kwa ndoa katika Uislamu tulisema ni sharti gani? Ridhaa ya mwanamke. Sharti la pili huku idhini ya walii. Sharti la tatu, naam Sheikh, mashahidi wawili, tena wamepewa sifa ya uadilifu. Tulishia sharti la ngapi? La tatu, eh? Tunaendelea na sharti katika masharti. Wako waliojalia mahari pia ni kuwa katika masharti. Kwa hiyo na sisi tuchukue mahari kwa uzito wake, kwa sababu mahari pia ni faradhi. Kwa hiyo sharti la nne tunachukua mahari. Mahari ni nini ndugu zangu? Mahari ni kitu maalum anachoomba mwanamke kwa mwanaume kwa lengo la kufungwa kwa ndoa. Na mahari ni haki ya mwanamke. Na mahari mwenye haki ya kuitamka ninataka kiasi fulani ni mwanamke. Kwa bahati mbaya zaidi, zama zetu wazee wetu, pamoja na heshima tunazowapa, na ndivyo Uislamu ulivyotuambia kwamba tuwatukuze na tuwaheshimu wazee, lakini na wao pia wana haki ya kukumbushwa, kwa sababu hakuna ambaye yuko juu ya nasaha au juu ya ukumbusho katika dini hii. Allah anasema wadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, kumbusha, hakika ya ukumbusho utawafaa nani? Waumini. Leo mahari anaitaja nani? Mzazi. Anaipokea nani? Mzazi. Anaitumia nani? Mzazi. Sheria inasema mahari anayetakiwa kuitaja, kuitamka ni bibi harusi, na kuipokea mzazi anaweza kuipokea kwa niaba ya mtoto wake, lakini mwisho wa siku mahari iende katika mikono ya binti. Na lazima tuambiane ukweli, mpaka leo japo tumeshika dini na tunaswali na tunafata sheria kadri ya uwezo wetu, lakini tupo ambao tumeendekeza na kuweka mbele zaidi tamaduni na mila zetu kuliko Uislamu. Uislamu haujui ila kitu kimoja tunacho ni mahari. Lakini leo kijana anaambiwa mahari ya binti yetu milioni kwa mfano, na hapo hapo kinahitajika mkaja. Mkaja wa nani? Sijui wa baba, alafu kuna koti sijui ya nani, miwani ya bibi. Yaani huyu bibi siku zote haona, subiri miwani mpaka ya kupata pesa ya mjukuu wake. Pamoja na hayo, siku anakwenda kuchukua bi harusi, eti na mlango unafungwa.
Haondoki. Kuna watu wamepata tabu naye kumlea. Na angalia walipokuwa wapuuzi, na waita wapuuzi. Ukiwapa buku hizi mbili eti wanaachia. Kulea kote buku mbili umeachia. Angalau nipate soda ipite hapa. Aliwahi kunipigia bwana harusi mmoja simu baada ya kufungiwa mlango. Kidogo mimi namjua na tempa fulani. Akamba, she, nimefungua mlango, nimetoa mikaja yote, nimetoa kila kitu nimefanya, na dakika za mwisho nanima mke wangu, mimi naondoka. Wanataka shilingi ngapi? 5,000. Nikamwambia tumia hikma, 5,000, epusha shari hii. Kwa hiyo vijana chukueni hilo. Yaani huwezi kumnyosha mtu kwa siku moja. Hayo tuyaseme katika mawaidha mbalimbali. Na yuko mtu mimi namjua aliwahi kususa akaondoka, akasema kama mnataka mumlete kwangu. Na ni kweli usiku akapelekewa mke wake. Sasa mpaka wewe una panic bwana harusi, siku ya furaha yako mnavutana na upande wa kwezako, haipendezi. Lakini Waislamu lazima tubadilike. Hii dini tumeitoa wapi sisi? Uislamu unajua ni nini? Mahari. Twende katika sura ya 4 An-Nisa, msikize Allah anasemaje. Allah anasema wa atun nisaa saduqatihinna nihla, na wapeni wanawake mahari zao nihla. Hilo ni agizo la Allah, faridhatun min Allah, ni fardhi kutoka kwa Allah. Kwa hiyo mahari Allah akafanyaje? Kaiagiza. Sasa mahari ni nini? Ni pesa? Hapana. Mahari ni mali yoyote ile, sio lazima iwe pesa. Tumeelewana Waislamu? Sio lazima iwe pesa. Na wasiokuwa Waislamu, hasa maadui wa Kiislamu, wanasema Uislamu umemfanya mwanamke kama bidhaa. Hata anapotaka kuolewa eti anaolewa kwa pesa tena, anapewa pesa tena. Wakasahau ya kuwa suala la mahari lipo hata katika dini zote. Tuko pamoja? Wakasahau ya kuwa hata hawa wazungu wenyewe siku hizi hawaoi bila ya pesa. Na hii pesa haina maana ya kulinganisha thamani yake na thamani ya mwanamke. Unakwenda Vingunguti, mbuzi 70,000, 80, 90, laki mpaka laki na nusu. Hapana. Thamani ya mwanamke ni kubwa kuliko kila kitu, kwa sababu Allah ameijalia pepo ya wanaume wote kuwa chini ya nyayo ya mwanamke, ambaye anaitwa nani kwa lugha nyingine? Huyo mwanamke anaitwa nani? Mama. Tuache kupondana. Kuna wanaume wakiwaponda wanawake wanasema hivi, hawa wanawake hawa hawana kheri hawa, japo wametuzaa. Maanake na mamako pia ni mwanamke, kwa hiyo hana kheri. Na wanawake nao wakiponda wanaume nao wanasemaga nini? Wanaume wote hawana kheri, baba yao na mama yao huyu mmoja. Usimwamini mwanaume. Shekhe na shekha, ukitendwa na mmoja usiwatie wote doa. Tumeelewana jamani eh? Kwa hiyo Allah anasema wapeni wanawake mahari zao, hiyo ni faridha. Na Uislamu unaruhusu kumwoa mwanamke kwa kutanguliza sehemu ya mahari, sehemu nyingine unakuja kulipa baadaye. Ukapendekeza toa chote kama unacho. Bali unaweza kumwoa mwanamke kwa kuchelewesha mahari, mbuni usimlipe, lakini kwa sharti awe ameridhia kwamba bibie, mahari yako umedai milioni, mimi naomba niicheleweshe nije kukulipa baadaye, nimeridhia. Wazee wangu nimeridhia, fungisheni ndoa, atakuja kunilipa baadaye. Kwa kuwa vijana wangu wanarusha hotuba hii kupitia katika akaunti zetu, nataka niwaambie wanawake, kwa zama hizi usikubali kuolewa na mwanaume kwa kuchelewesha mahari. Wanaume wengi wagumu kulipa madeni. Mwambie nipe changu chote sasa hivi kabla ya ndoa.
Na kwa kuwa bado anakuhitaji, atakopa, atakuletea. Kukopa sio mbaya, lakini sikakope, kanyang'anye, kaibe. Uislamu kunyang'anya na kuiba hilo halipo, ile la kwetu sisi. Lakini hata kukopa atakopa, atakuletea. Humu ndani wangapi wameoa? Mikono juu. Tukaanza kuhesabiana hapa, wasiooa wengi hapa. Allah anashuhudia na mimi nimeoa, mkono juu. Usiniulize na wake wangapi, lakini tumeoa wote. Nani ambaye, usishushe mkono, nani ambaye mpaka sasa anadaiwa mahari? Mikono inaanza kushuka hii. Mimi sijasema shusha mkono. Nani ambaye mpaka sasa anadaiwa mahari na mke wake? Ndio, hata kama unadai 10,000. Si unadaiwa? Shehe bwana unadaiwa nawe? Wewe Masawe unadaiwa wewe? Wewe bwana unadaiwa? Ah, anadaiwa kijana wangu anadaiwa huyu. Mwaka wangapi? Muogope Allah. Mwaka wangapi? Mwaka wa pili anadaiwa. Sisi wanaume mabingwa tulipi. Na Qur'ani tukufu inasema wapeni wanawake mahari zao, hilo ni faradhi, agizo la Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukifa na deni ya mahari ya mkeo ni deni kama madeni mengine. Usije ukasema nikifa mke wangu ana imani bwana, atanisamehe siku ile ile kwa uchungu wa kufiwa na mimi. Wengine wanakomaaga, akikomaa tu shekhe, mwili wako unapata moto mpaka deni ulipiwe. Na Mtume alikuwa anakataa kumswalia mtu aliyekufa na deni. Na akasema Mtume, mwanaume yoyote atakayemuoa mwanamke kwa lengo la kumcheleweshea mahari, lakini lengo lake moyoni kumdhulumu, anasema atafufuliwa siku ya Kiyama hali ya kuwa juu ya paji la uso wake ameandikwa mzinifu. Kwa hiyo wasia wangu kupitia katika social media ambazo zinarushwa live na vijana wangu, wanawake msikubali mahari nusu nusu, chukueni chenu mapema, kwa sababu sie wanaume mabingwa kudhulumu, hatulipi mahari. Na ndio maana wanawachuoni wakasema baba yako na baba yangu mie aliyeoa tangia miaka 60 50 na mama anadai sumni mpaka leo, utakuta mtu mama anadai shilingi 20 mahari miaka 50 iliyopita, alafu baba anataka amlipe 20 hiyo hiyo. Sasa mimi nauliza swali, nani kumbukumbu zake zinamtuma ameshawahi kushika shilingi 20 kipindi hichi? Shilingi 20 mara ya mwisho nakumbuka mimi ilikuwa ile imepinda pinda hivi, si ndio? Si ndio hivyo? Kama 50 sasa hivi ilivyo, lakini kubwa ya silver, si ndio? Nani ana shilingi 20? Mara ya mwisho nani kashika 20 hapa mkononi? Alafu unasema kwa sababu ilibaki 20 tu unamlipa. Wanawachuoni wa sasa wanasema tunakwenda kwa wataalamu wa mahesabu watuambie 20 ya mwaka 1947 sasa hivi ni shilingi ngapi?
Sio online kwa mtu amesema adaiwa 400,000 lakini atalipa inshallah.
Takbir. Kwenye online anasema kuna mtu anasema anadaiwa 400,000 lakini insha Allah ametia nia atalipa. Allah amfanyie wepesi ya Rabbi, alipe. Jamani, wewe fikiria, mwanamke unamtumia, sisemi unamtumia kwenye mengineyo, mimi nasema anakupikia, anakufulia, anakutandikia, anakusafishia, amekuzalia, anakulelea watoto wako, na bado shekhi unakomaa 100,000 bado hana tatizo na unapata. Wallahi haram jamani, hii lazima tuwe na huruma jamani. Tunaelewana jamani eh? Nazungumzia sheria inaruhusu ukamuoa bila kumlipa chochote, ukaja kumlipa baadaye, lakini kwa sharti yeye afanyeje? Aridhie, au uombe kulipa nusu, nusu nyingine uje kulipa baadaye. Sheria inaruhusu vyote, ila sheria inapendekeza toa chote, kwa sababu mwili wako utakuwa ni halali kwako. Tunaelewana Waislamu? Je, nini hukumu mwanamke akidai mahari milioni 10, milioni 20, milioni 30? Dhambi si dhambi? Sio dhambi. Mwanamke akidai pesa chungu mzima, mamilioni ya pesa, sio dhambi. Uislamu haujawekea mahari mipaka maalum, ila umependekeza.
Mupo pamoja na mimi Waislamu? Uislamu haujafanyaje? Haujawekea mahari mipaka maalum, bali umefanyaje Uislamu? Umependekeza. Sasa ngoja tuchukue aya kwenye Qur'ani tukufu, tuchukue aya mpaka nambari, tanisamehe kidogo, natafuta aya kwenye simu. Unajua tena hizi simu sasa hivi zimerahisisha mambo sana. An-Nisaa aya nambari 20, sura ya 4 hiyo. Allah anasema wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintara fala ta'khudhu minhu shay'an atakhudhunahu buhtanan wa ithman mubina. Na endapo mume anataka kumwacha mke wake wa kwanza, imefika pahala suluhu imeshindikana, kila kitu kimeshindikana, imebidi sasa waachane. Lakini wakati anamuoa mahari yake alimpa mali nyingi sana. Hebu sema, Qur'an imesema alimpa mali nyingi sana. Qur'an inasema kwa kuwa wameshindwana, asifikirie kuchukua chochote katika mali nyingi alizompa kama mahari. Kisha Qur'an ikasema hivi, mnachukua madhambi ya wazi kabisa. Kuna wanaume wana tabia ifuatayo: anajua huyu mwanamke alinigonga, wenyewe wana lugha ya kugonga, alinigonga milioni 5 mahari, na sasa tumeshindwana, sitompa talaka yake mpaka ajigomboe, mpaka ajigomboe, ajivue, ajikhulu. Anamwambia nikitaka kukuacha nirudishie mahari yangu. Kumbe khulu haiko hivyo. Khulu iko hivi, kujivua kuko hivi: mwanamke amchoke mwanaume, hilo litoke kwa mwanamke. Likimtoka mwanamke, sheria inamwambia kwa kuwa huna sababu zozote juu ya mume wako, ila mapenzi tu moyoni amepungua, yametoweka, basi sheria inakwambia mrudishie mahari yake yote. Mkiachana kiugomvi, pengine sababu ni wewe, usimkomoe ukamwambia jivue, jivue bosi, rudishie langu. Sana tuna taabu hizi. Kuna mwanamke zama za Mtume anaitwa Maryam bintu Qais, kaja kwa Mtume anasema, ya Rasulullah, la aibu alaihi fi dinin wala khuluq, mume wangu hana kasoro katika dini wala katika tabia. Sasa ikiwa dini yake safi, tabia zake safi, nini shida? Rasulullah, hanivutii sura yake, nikiangalia mimi sio wale ambao ilitokea. Unajua kuna wanawake, ndio maana nilikwambia ni Ijumaa zilizopita, mwanamke yuko tayari kuolewa na mwanaume mwenye sura ya kazi. Uongo? Mwanamke mzuri, shekhe, ukutane barabarani, mumewe ana sura ya kazi, lakini yeye mwanamke beautiful. Mwanaume uko tayari kuwa mwanamke mwenye sura ya kazi? Mnachagua sana nyie. Sasa mwanamke alikubali, lakini kila kiishi naye dini yake safi, moyo. Iko riwaya anasema hata anaponiingilia natamani mtemee mate, nasikia kichefuchefu. Hakuna kosa zaidi ya hilo, hakuna kosa hilo. Mtume akamwambia ataruddina alaihi hadiqata, nakumbuka mahari yake alikupa bonga la bustani hapa Madina, shamba mjini hapa Madina, lina kila kitu, mtende, mzabibu, mnini. Uko tayari kurejesha? Bibi akasema niko tayari kurejesha. Mtume akasema kabidhi shamba, akakabidhi. Akamwambia mume wake Bwana Qais, mwache talaka moja. Akamwacha talaka moja. Sawa, huko ni kujivua, lakini mmegombana alafu anaambia jivue. Hapana, kujivua mke amchoke mume, mapenzi amuishie, itoke kwa mwanamke. Ikitoka kwake ndio sasa waidai nini? Mahari yako. Lakini wewe unamtesa, unampiga, unamnyanyasa, unasubiri tu adai talaka, jivue, nipe hela yangu, mimi mtoto wa mjini, huwezi kuniuza mimi. Hapana, dini haiko hivyo. Tumeelewana Waislamu? Kwa hiyo Uislamu Unasema kwamba chochote utakachompa mke wako katika mahari, mkigombana, mkiachana, usimnyang'anye. Ukimnyang'anya umechukua dhambi zilizo wazi na moto ulio wazi. Tumeelewana Waislamu? Umar ibn al-Khattab, naishia hapa, nafungua mlango wa maswali. Umar ibn al-Khattab zama zake ameona mahari zinapanda, wanawake wanapanda kwa thamani, wanaume wanashindwa kuoa. Akasimama katika khutba akasema, laiti mahari kubwa ingekuwa CV, Bwana Mtume Muhammad asingeoa na asingeozesha kwa zaidi ya dirhamu 400 au 500. Mahari ya Mtume ilikuwa haivuki 400 au 500 dirham. Dirham moja, dirham 100 sasa hivi, dola 100 sasa hivi ni dirham 375. Kama dola 150. Sasa na shilingi ngapi Tanzania mane? Kama 300,000. Mtume ndo alikuwa anaoa kwa kiwango hicho na binti zake anaozesha kwa kiwango hicho. Anasema Umar ibn Khattab, ingekuwa mamilioni ndo sifa, basi Mtume angeoa kwa mamilioni akaozesha mabinti zake kwa mamilioni. Kuanzia leo mahari haitovuka dirhamu 400 au 500, yani 300,000 za Kitanzania. Mwanamke mmoja msomi yupo upande kina mama akasema, ngoja nisubirie huyu leo kachemka, ni naye huyu Umar leo. Alipomaliza khutba mlangoni anaye Amirul Mu'minin, stop. Umekuwa nani leo kutupangia mahari yetu iwe 400 500, wakati aliyetuumba sisi hakutupangia? Kamwaga sera, kamwaga aya. Allah anasema wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintara. Na qintara manake ikiwa mwanaume kampa mmoja wake zake mahari nyingi sana, mali nyingi sana. Umar, Mungu mwenyewe, Allah mwenyewe anasema mali nyingi sana. Allah hakuweka mpaka wa mahari, kwa nini utupe mpaka wa mahari? Umar akasema subhanallah, hii aya imenitoka kabisa. Karudi mimbarini, kawaita watu tena upya, swala ishaisha, hebu jue mashewa sasa hivi tunaweza ujiangushe tena. Ndio watu tunaomba tofauti ya sisi na wao ni ucha Mungu. Umar karudi, ayuhannas, enyi watu, karudi mimbarini tena, kakosea Umar, kapatia mwanamke. Kuanzia leo usitowekea mahari mipaka, ni maelewano baina ya mwanaume na mwanamke. Kwa Uislamu haukuwekea mahari mipaka, lakini Uislamu umetoa ushauri ufatao. Mtume anasema a'dhamuhunna baraka aisaruhunna mu'na. Mwanaume mwenye baraka nyingi kuliko wanaume, mwanamke mwenye baraka nyingi kuliko wanawake wote ni yule aliyeolewa kwa gharama ndogo. Kwa hiyo kipiga hela nyingi sio dhambi, lakini baraka hazipo na hela nyingi. Mbona Mtume alivyokuwa fundi, hakupangii halali yako milioni 20, ila aliyoolewa kwa gharama ndogo, huyo ndoa yake ina baraka nyingi sana. Na tathmini yaonyesha anayoolewa kwa fujo, pesa nyingi, milioni 500 zimeteketea kwa usiku mmoja, shekhe hawadumu hata kwenye honeymoon, wanaanza kugombana. Baraka ilikosekana katika ile ndoa. Tumeelewana Waislamu? Mtume anasema yasiru wala tuasiru, fanyeni wepesi, msifanye ugumu. Na ninatoa wito kwa wazazi wa Kiislamu na mabinti wa Kiislamu, fanyeni wepesi, tajeni mahari ndogo. Ummu Sulaim mama yake na Anas ibn Malik, unajua mahari yake ilikuwa ni nini? Kafuatwa na sahaba anaitwa Abu Talha, bilionea katika mji wa Makka, alikuwa kafiri wakati huo. Anataka kumkampa mahari nyingi sana, akamwambia hapana, hii ni ndogo sana. Akampa, akamwambia mpaka nusu ya mali yangu, mamilioni ya pesa akampa. Akamwambia hata ukinipa mali yako yote, kusanya mali ya matajiri wote wa Makka mzima, mi bado sio hainitoshi. Kwa mwanamke mzuri. Akasema basi nitakupa hata roho yangu. Wanaume watapeli nyinyi wanaume. Sasa ukishatoa roho tena wewe uko hai tena. Unakaa naye vipi hapo? Shehe tuashie feni na taa hizi. Akamwambia mahari yangu mimi ni ghali sana, lakini hahitaji pesa. Weye kafiri, mie Muislamu. Sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Unanioa bure? Ndio.
Talha ibn Ubaidillah katamka shahada, Anas kaja kamuozesha mama yake, ndio wali wa baba yake, wa mama yake. Na Talha ni katika maswahaba 10 waliobashiriwa pepo baada ya hapo. Kwa hiyo wito tu kwa wanawake wadai mahari zilizo ndogo. Na kauli mbiu yangu ya leo, kama unampenda mrahisishie ndoa. Sio kama unampenda sema naye. Kama unampenda sema naye, maana yake mtongoze kwa mzini, si ndio maana yake? Mimi nasema kama unampenda mrahisishie mahari ya kuoa haraka huyo. Si unamtaka wangu, si ndio lugha zenu wangu, si ndio? Huyo wako mrahisishie aje akuoe haraka. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Somo letu la leo tunachukua kidogo kidogo, tumeishia katika masala ya mahari, na kadri Allah alivyonijalia nafikiri nimeeleweka. Nifungue mlango wa maswali na insha Allah hayatozidi maswali 10. Kijana wangu ananiambia yapo kwenye mitandao baadhi ya maswali. Karibu.
Swali la kwanza anauliza kwamba yeye aliolewa kwa 700,000.
Ambao punguza kidogo, hizi zina kelele sana. Punguza kidogo, weka.
Ameolewa kwa 700,000 lakini hizo 700,000 hazikulipwa na wameachana. Je, adai au
Haya, mwanamke huyo kwenye mtandao anauliza, kaolewa kwa 700,000. Ndogo nyingi 700,000. He, bado nyingi hizo 700,000 kwa maisha sasa hivi. Hebu niambie 700,000 unapata kitanda na nini? Na godoro. Limeishia hapo.
tena amemwacha na mtoto.
Anasema kamuoa kwa 700,000, tena kaomba acheleweshe. Amekaa naye, amemzalia mtoto, kamwacha mpaka hivi leo ameachana na hajampa mahari yake. Hilo ni deni limemkaa kwenye koo lake. Endelea kudai, na asipokulipa siku ya kiyama ndo anaingia tena kwenye matatizo.
Swali lingine anauliza watoto wanaweza kumlipia baba yao nani mahari?
Mtoto anaweza kumlipia baba yake mahari? Ndio, anaweza kumlipia. Kwa hiyo ni mkakaa na wazee muwaulize sumni unazodaiwa na kina mama, alafu nendeni kwa wataalamu wa mahesabu wakwambieni hiyo sumni ya miaka 90 na sasa hivi kiasi gani, tusaidiane. Wataawanu ala albirri wattaqwa. Swali la tatu kwenye mtandao.
Kuna swali la mwisho wanauliza upande kuhusiana na hutuba. Je, mtu alikuwa sio Muislamu lakini alikuwa tajiri anafanya biashara ya pombe, vitu vya haramu. Mtu akisilimu anasamehewa madhambi yaliyopita. Je, huyu akiingia katika Uislamu mali yake pia itakuwa ni halali?
Mtazamaji huyu aliangalia kupitia live, wallahi Allah amlipe, ni mtu ana akili sana. Allah kulipe kila la kheri. Swali hili ilinijia kwenye khutba, lakini Allah kanighafilisha nikasahau kulileta. Wanawachuoni wa Kiislamu wanakubaliana wote, kila aliyechuma pesa hali ya kuwa hakuwa Muislamu, kitendo cha kutubia mali yake yote inasafishika na inakuwa halali, hata kama kauza unga shehe. Raha ya ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, na madhambi yake yote anafutiwa, dhambi anaanza upya na mali safi. Lakini Muislamu, ili mali iwe kama kwenye mali yako kuna haramu na halali, hilo lingine hatukwambii toa yote, lakini kama mali yote ni haramu, toba yako ili ukubaliwe lazima umkabidhi Allah, useme nimejivua nayo. Kwa hiyo huyo safi kabisa. Naam, sasa tunaomba tuulize maswali takriban 10 asizidi. Mazingo utasimamia. Sheikh, karibu.
Swala la kwanza ni kwamba sisi asilimia kubwa, hata ukienda kununua nguo dukani unasema punguza punguza. Umehitajiwa mahali pengine milioni 5. Sasa mimi naweza kulipa 100,000 nipunguzie, yani unaombaomba kana kwamba unanunua nguo. Ipoje hili swala la kuombaomba kupunguziwa mahali?
Umedaiwa milioni 5 mahari, je, kuomba kupunguziwa kupo? Jawabu, kupo. Rudi kaombe takhfifu, na nyie mnaomba takhfifu, regezeni. Hii sio biashara, hii ni ibada. Wallahu a'lam. Swali la pili.
Huku matatu kabisa, katikati matatu.
Haya, huko karibu.
Asalamu alaykum.
Salam.
Swala langu liko kwenye hotuba ya leo kuhusu mambo ya haramu.
Ndio.
Swali langu ni kwamba kama inatokea mathalan wewe huna pesa, unataka kufanya biashara, biashara yako inayumba, lakini Lakini kile unamfuata ima mawili, una ndugu zako labda ni maarufu, wana uchumi mzuri, lakini inaonekana wewe si uende fulani bwana, lakini ukienda wenyewe wanakupa hela ya kula tu, hawakupi hela ya kuweza kuinuka kiuchumi. Lakini kuna mitandao wanasema bwana, sisi tunakopesha bwana, unachukua 500,000 unalipa kidogo kidogo mwaka mzima, takriban kama 600,000 na kitu. Wewe ukaona hii kuendelea kudhalilika na kuomba watu kwa wazime hela na hawakupi, basi ukaingia kule ukachukua ile pesa ukatumia kwenye biashara ikasimama vizuri, ukaachana na ile biashara ya kuendelea kukopa ile hela riba. Hapa vipi hii biashara inaendelea, hukumu yake inakuwaje?
Hiyo ni riba iliyo wazi. Umekwenda kukopa upate mtaji ule ili uweze kuanzisha biashara yako, ukafanya biashara, umezungusha, baada ya kupata hela kutosha, unarudi tena kwa Allah. Hapana, ni pale, ni vile vile tu, lazima ile pesa uliyopata kwa haramu yote uitoe, ndio toba yako ikubaliwe. Ziko benki za Kiislamu sasa zinakopesha, lakini hawatoi pesa, kwa sababu shida ni pesa, pesa kwa pesa. Bado wewe shida yako nini? Duka, duka la nini? Duka la kitu fulani. Vitu vyako hivi hapa, mtaji unafika labda milioni 20, wanakujazia, wanakununulia vitu unavyovitaka wewe, vyote wanavinunua wao. Lakini wao ukija kuwalipa kwa miaka mitatu, unakuja kuwalipa zaidi ya milioni 20. Ile sio riba, kwa sababu riba jinsia pesa kwa pesa ifanane. Hapa ni pesa kwa vitu. Wewe umekupa vitu, wewe unaorejeshea vitu au pesa? Pesa. Kwa hiyo riba tayari haipo hapa, sawa. Alafu wao wamekupa on time, wewe unawalipa kwa kuchelewesha, sawa. Ule muda ambao hela yao ilikuwa iko kwako, kuna ile faida unawalipa, na sheria inasema hiyo sio riba. Kwa hiyo kulikuwa ni kuomba kwa watu wale, rudi kwa watu ambao wanakopesha kwa halali. Na Uislamu unasema ya kuwa mpaka mtu anaomba mkopo ujue kwamba ana hali mbaya. Sasa ukimpa mkopo kisha ukamwekea na juu yake riba, maana yake wewe huna huruma na huyo mtu. Na ndio maana Qur'an katika sura ya pili Al-Baqara inasema wa in kana dhu usratin fanadhiratun ila maisara. Ukimkopesha mtu mali, muda wa kulipwa wa kukulipa umefika, kisha akawa amekwama, Qur'an inasema kuwa mpe tena muda mwingine apate wepesi wa kukulipa. Wa antasaddaqu khairun lakum, na ukimsamehe kwa mfanya ndo sadaka yako kwa Allah, hiyo ni bora kwenu. Kwa hiyo leo unamkopesha mtu na unamwekea na pesa juu, wewe humsaidii huyo, bali unamkandamiza. Kwa hiyo ni kheri upate tabu duniani na Allah akuridhie kuliko kupata kheri akhera. Tusijiingize katika riba, na hii ni riba iliyo wazi kabisa. Naam, karibu.
Naam, Sheikh.
Wangapi unahesabu Sheikh?
Watatu. Sheikh, umezungumzia kuhusu sifa za watu kujenga msikiti. Sasa nauliza vipi sasa kwa sadaka ambazo mtu anatoa sadaka msikitini kwa mali ambayo sio halali, vipi inakuwaje?
Anasema Sheikh, umezungumzia kujenga misikiti kwa mali ya haram. Je, sadaka nayo ikoje? Una mali ya haram, kipato cha haram umekuja nacho unatoa msikitini Ijumaa, hilo nalo likoje? Hilo ni sawa kabisa na hiyo ya msikiti, sawa kabisa na khutba mbili nilizozitoa. Mtume anasema atakayechuma mali kutokana na njia ya haram kisha akaenda akaitolea sadaka hatopata thawabu,
Kwa hiyo ni bora mtu kama anajua ana mali haramu asitoe.
kwa sababu haipokelewi. Sio usitoe. Ishu hapa sio usitoe, ishu wewe uache hilo. Ishu ni kwamba wewe uachane na mali ya haramu na biashara za haramu. Tumeelewana? Ili uje utoe kipato cha halali. Naam, wangapi?
Sheikh, kuna salamu kutoka kwa baadhi ya waumini wanasema wacheza mpira kwamba hawa wanamuziki wanajenga misikiti kwa pesa zinazotokana na haramu. Je, wale wacheza mpira wanaojenga misikiti hili swala lao pia likoje?
Nini hukumu ya mcheza mpira anayejenga msikiti au akatoa sadaka kwa pesa alizozipata kwa njia ya mpira? Mpira kama mpira niliwahi kuzungumzia, si khutba ngapi hapa, hukumu ya mpira katika Uislamu. Uislamu hauharamishi mpira moja kwa moja. Uislamu unakubaliana na riadha, Uislamu unakubaliana na mazoezi. Jambo lenyewe kama jambo lenyewe halina uharamu, ila Uislamu umewekea utaratibu na masharti. Katika utaratibu na masharti, Mwanaume asicheze akakaa uchi, mapaja yake yakaonekana, la kwanza. La pili, mpira ule asiucheze kwa nia kumdhuru mwenzake. Lugha sahihi ya kimpira mpira simpige rafu, si ndio hivyo eh? Lakini ya tatu, isiwe ni mpira ambayo ndani yake kuna kamari. Sasa mimi sijui, nyinyi vijana mnajua zaidi mipira kuliko mimi. Hizi ligi zetu za hapa Tanzania, za Ulaya, za nini, hakuna mchezo ambao ni halali. Mchezaji analipwa kwa kucheza tu.
Ipo, lakini saa nyingine unakuta wanadhaminiwa na makampuni ya kamari, ndio wanakuwa wafadhili wa hizo timu.
Waislamu, Uislamu unasema hivi, labda nikupeni faida, nitoke nje ya box kidogo, sawa? Nitoke nje ya box. Uislamu unasema mtu ana biashara nyingi. Kwa mfano mtu ana kampuni tano. Katika kampuni tano, mbili ni biashara ya halali, tatu biashara ya haramu. Akikupa sadaka yako anakuambia unaichukua. Unanielewa? Kwa nini unaichukua? Pengine katoa kwenye kampuni ya halali. Sawa. Wakaja wanawachuoni wengine wakasema kwamba hata kama unamjua mtu anafanya, kwa mfano kampuni ya sigara inaitwa Tanzania nini sijui, cigarette nini company, sio? Leo mtu aje bwana, njoo Sheikh, unaitwa nani? Rashidi, bwana Rashidi, tumeona tu tumtafutie kijana mmoja Kitanzania tumpe mtaji wa biashara ba milioni 20 za kwako. Ah bwana, hizi zinatoka na fegi, mimi sitaki. Ah, Uislamu unakuambia hujaomba wewe. Asili ya mali yote ni ya nani? Mmiliki wa mali zote ni nani? Chukua hiyo mali. Kwa nini? Kwa sababu Mtume alikuwa anapewa sadaka na wasiokuwa Waislamu na alikuwa hazikatai, kwa sababu wasiokuwa Waislamu hawana biashara ya halali kwa mujibu wa dini. Mmeelewa? Kwa hiyo nakuomba ni shida. Sasa tunarudi kwa wachezaji wa mpira. Wachezaji wa mpira, je, michezo yote ya mpira, vipato vyote vya mpira ni haramu kweli? Kuna nyingine ni halali eh? Si ndio? Tofauti na mziki. Kuna mziki wa halali. Unajua kwa nini mziki haramu? Mziki ni tiba ya shetani, ni Qur'ani ya Iblisi, inamshughulisha mtu kuisoma Qur'ani na inamweka mbali na Mola wake. Na hakuna mziki unamjenga mtu kimaadili wala kiucha Mungu. Kuna mziki, miziki yote ni mapenzi. Hey, niambie uko wapi? Nimekufa mie, kwenye mabonde nimepita, kwenye nani nimeshuka, niambie uko wapi? Jamani, pressure pressure pressure. Si ndio hivyo? Nyimbo zote ni za kuamsha hisia na matamanio. Uongo jamani? Kuna mziki unasema mogope Allah, kuna siku ya Kiyama, tusome sana Qur'ani, usiposwali sala tano jahanamu inakusubiri. Ipo? Sasa kwa nini wote ni mapenzi mapenzi tu? Tena kuna Waislamu wanaamini eti tarabu ndio muziki wa Kiislamu unafaa, kwa sababu tu umevaa ile nguo fulani ndefu ndefu. Sasa unaona kajistiri mtu yuko nani kabisa, eti kwa sababu tu nitadumu naye kwa nguvu za Manani. Kamtaja Manani pale, kamtaja Allah, Allah Manani katika majina ya Allah. Sasa anasema anadumu na mzinifu mwenzake kwa nguvu za Manani, wewe unashangilia. Kwa hiyo Waislamu, vipato vyote vya mziki ni wazi kabisa ni haramu. Kwa sababu gani? Asili ya mziki yenyewe ni haramu. Lakini mpira kama mpira si haramu, masharti yafuatwe. Kila mechi itakayotokana na udhamini wa pombe, wa kamari, wa riba haramu. Kama kuna vipato vingine wanaweza wakacheza wakapata pesa ya halali, haina tatizo. Inategemeana vile vipato. Nyinyi mnajua zaidi kuliko mie mpira. Labda leo muniambie ni kweli mpira unafanana na mziki? Kwamba kila pesa za mpira ni haramu tupu, ni kweli? Mara zote ni kamari wanacheza. Kwa hiyo maanake hatuwezi kutoa hukumu moja kwa moja. Wakicheza kamari tunaambia hii ulioipata leo mheshimiwa, kama Messi au kama nani, hii haramu hii. Nyingine aliyocheza kwa sababu kalipwa labda au kafanyaje, sawa. Ila yeye sasa atakuwa amefanya makosa kucheza aliyekuwa yuko nini? Yuko uchi. Kwa hiyo mchezaji wa mpira anaweza kajenga msikiti kwa pesa yake halali, kwa sababu si kila anachopata katika mpira hutokana na haramu. Umeelewa Waislamu eh?
Hii mpira inategemeana na namna ya mechi ile na udhamini ule, lakini mziki hautegemeani. Naeleweka jamani eh? Haya, swali la ngapi ni shekhe wangu?
Leta la nne. Ili
Leta la nne.
Sheikh, nauliza.
Tunarudi kwako. Naam. Wa alaikum salam.
Hapo ukasema Sheikh Kishki kuhusu kesi atatoa talaka moja, ila kwa sisi Wabongo mbona wengine wanatoa tatu? Hilo tuelewe vipi?
Safi sana. Safi. Unaitwa nani?
Hamisi Nasir.
Hamis, Allah kubarik. Semeni amin. Hamis anasema kisa ulichotupa cha yule mwanamke aliyejivua kwa mumewe mbele ya Mtume, Mtume anamwambia pokea shamba lako, mpe talaka ngapi? Moja. Sisi Wabongo mbona hatuna desturi ya moja? Tunakosea Wabongo. Sheria hasa sunna ya Bwana Mtume Muhammad, ikibidi kumwacha mkeo umwache kwa talaka moja. Unajua kwa nini tunatoa tatu? Unajua kwa nini Sheikh Rashid, Sheikh Abdul Qadir, Sheikh Mazinge, unajua kwa nini tunatoa tatu? Tuna ujinga, tunaamini eti ukimpa moja utaonekanika bado sitaki nataka, sitaki nataka, bado unamtaka. Yaani ukitoa tatu ndo we mwanaume kweli kweli umtaki. Kumbe sheria ya Allah na mtume wake, hata kama humtaki, ukimwacha kwa talaka moja usimrudie mpaka eda ishe, kisha basi sio mkeo tena. Lakini siku hizi tatu zako, tatu za mamako, tatu za baba yako, tatu pekee na bibi kijijini. He, wewe umeoa familia nzima wewe. Na wanaume kama hawa jazba nyingi, talaka tatu hawa, likiwakuta talaka tatu, baada ya wiki tu anaanza kuirudi. Shetani kafanyaje? Shetani ibilisi mbaya, tunajua kama mbaya, Qur'an ilishasema siku nyingi, kafanyaje? Ndio ilikuwa hasira tu, shehe unanisaidiaje, shehe tuokoe, shehe nampenda mke wangu bado zimenitoka tatu. Bahati yenu tu, Mtume anasema tatu kwa pamoja ni moja. Huyu ni Mtume Muhammad. Hadithi katika Sahihu Muslim, hadithi Abdullah ibn Abbas anasema zama za Mtume mwanaume anaitoa talaka tatu dabo, Mtume alikuwa akihesabu moja. Kaingia Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, ukhalifa wake, utawala wake wote, talaka tatu dabo alikuwa akihesabu moja. Kaingia Umar, kaongoza miaka 12 Umar, miaka miwili ya mwanzoni naye akawa anasema talaka tatu kwa pamoja ni moja. Mwaka wa tatu katika utawala wa Umar, Umar akaona wanaume wanachezea talaka. Talaka tano nimekupa, talaka 20 nimekupa. Sema hao wanaume hawa, ngoja kuanzia leo sheria ninazozipitisha katika utawala wangu, mwanaume atakayetoa tatu ni tatu kweli. Kwa hiyo huu msimamo umeletwa na nani? Saidina Umar. Na Umar alileta huu msimamo kwa sababu aligundua wanaume wanachezea nini? Talaka. Kwa hiyo ukikutana na shekhe akikwambia shehe pole bana, tatu ni tatu kweli, mi binafsi kisomi simlaumu kwa sababu kafuata fatwa ya nani? Ya Umar. Ila mimi nimefuata fatwa ya mkubwa kuliko Umar ambaye ni nani? Sasa Mtume na Umar tukikompea nani bora zaidi? Kwa talaka tatu za pamoja ni moja. Lakini kwa nini utoe tatu? Ndio jazba au kitu gani? Kwa hiyo shekhe wangu, sheria inasema toa moja na sio tatu. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Mtu wangapi Mazinge tuzunguke?
Watano tu.
Twende huko, twende kwa sheikh.
Naam, Sheikh, kuna hii umezungumza riba.
Naam.
Sasa kuna mfano watu wa bodaboda, mtu ananunuliwa pikipiki, anasema anarejesha kila siku 10,000 10,000, yaani mwaka mmoja ukiisha iwe pikipiki yako, lakini utakuta pikipiki labda dukani inanunuliwa milioni 2 au milioni 2.5, lakini kwa mwaka utakuta labda milioni 3.
Ndio.
Sasa hii inakuwa ni riba ama inakuwaje?
Anauliza kuhusiana na vijana wa bodaboda. Anakopeshwa bodaboda dukani, muhusika amenunua kwa milioni 2, anamwambia amlipe kila siku shilingi 10,000 mpaka inafika miezi 12, yule bwana atapata zaidi ya milioni 2 alizonunulia pikipiki ile, si ndio hivyo eh?
Hii inarudi kwa huyo mwenye bodaboda.
Kwa huyo mwenye mali, mwenye bodaboda, si ndio aliyomkopesha? Je, hiyo riba sio riba? Kwa haraka haraka, kwa elimu ndogo nilionayo, sioni riba katika hili, Lakini naomba munipe muda Ijumaa ijayo nikapitie zaidi, nikuleteni ushahidi wa uhakika. Umeelewa eh? Kwa ile haraka huenda nikawa nimepatia au nimekosea, lakini zaidi naomba munipe mpaka Ijumaa ijayo. Lakini kwa haraka naona hii ni sawa na ile ya Amana Benki na PBZ kwamba wao wanakununulia nyumba kwa milioni 100, unarudishia kidogo kidogo, lakini hautorudisha 100 mpaka unamaliza ule mkataba wa kuwalipa, unajikuta umewapa milioni 120. Ni kwa sababu ya ile mali walikupa on time na wewe ulikuwa unapatia kidogo kidogo. Nimetoa kiasi kipimo, nimechukulia kule kwa sababu ile inafaa kisheria na hii naona inafanana na ile. Kwa haraka haraka naona hakuna tatizo, lakini kama nimekosea nitakuja kuambia Ijumaa ijayo akipenda Rahmani aliyefundisha Qur'an. Kwa hiyo uhakika wa 100% nitakupeni Ijumaa ijayo. Ndio.
Baiu salam nadhani inajuzu kwamba mali iliyouzwa 2000 ukamwona.
Haya, kijana wangu tena huyu mwanafunzi wangu huyo baadaye akaenda kusoma Misri miaka 10, anakuja ananikumbusha na uko sahihi kabisa kwamba haina tatizo. Lakini na mimi na vitabu vyangu kwanza nizame kwenye vitabu, na ndio maana nilikwambieni asilimia nyingi kwa unavyojua ni halali, lakini sasa sitaki kutoa guarantee ya 100% kwa sababu elimu ni bahari na mwanadamu unawezekana ukawa umekosea. Hakuna ambaye anapatia kila siku. Naam. Mazinge mtu wangapi huyo?
Wa sita.
Wa sita. Mpe huyu bwana ndugu yetu asiyeweza kusema.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam.
Shekhe, kwanza nakushukuru kwa kunipa fursa kama hii. Allahu akbar. Shekhe anatueleza kwamba iwapo kama mimi nimeoa mwanamke na huyu mwanamke kaona anakuwa na kero nyingi, sasa baada ya kusema ni mtalik nimwache, nikaamua kuongeza mwingine kwa siri pasipo na kumweleza huyu ambayo kila siku inakuwa ananikorofisha. Je, hii inajuzu ama vipi?
Mke wake anamkorofisha sana, hana raha naye, inabidi apate mwingine wa kumpunguzia stress kidogo. Akaamua aoe kwa siri, bi mkubwa asijue. Je, hii lilikoje? Sheria hilo inakubali bila wasiwasi, kwa sababu katika masharti ya kuongeza mke wa pili, wa tatu, wa nne, sio lazima mke wako ajue, wala sio lazima. Haya, unaona anafurahia hilo. Yaani yuko nje kafunga mlango apiga takbir. Shida iko sehemu hii. Shida iko sehemu hii ndugu zangu. Iko sehemu moja. Roho ya nani? Ukidondoka leo wanaokaa eda sio moja tena, watakuwa wangapi? Yule aliyomoa kwa siri akaridhia mwenyewe anaweza kukosa haki zake. Akitokeza maana mimi kwa mke wake itakuwa ugomvi pale. Lakini mwanamke mwenyewe akikubali kuolewa kwa siri bila mke mkubwa kujua, ndoa inapita bila wasiwasi wowote. Hii ni sheria ya dini, masharti na vigezo vya ndoa vikamilika, imepita hiyo, hamna tatizo. Naam, Sheikh Mazinge huyu bwana.
Wa saba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Swali langu, yafaa kumkopa pesa mtu ambaye unajua kipato chake ni cha haramu, ikiwa ile pesa si ya riba, kama vile anauza pombe na biashara zingine, unaweza kumkopa?
Amekufata mtu ambaye anafanya biashara ya haram, kwa mfano anauza pombe, anakuomba mkopo. Ikiwa una uhakika kwamba hii anakwenda kuongeza kreti,
Mimi ndo naenda kukopa.
Yeye ndo anaenda kukopa.
au unamkopa yeye, je, anazo biashara zingine za halali au unavyomjua anauza pombe tu?
Hapana, nazojua mfano ndo anajua hizo tu ya haramu, ya halali siitambui.
Bora Mtume anasema da'ma yaribuka ila ma la yaribuka, achana na kinachokutia shaka, fuata kisichokutia shaka. Bora usimfuate. Lakini ungesikia bana na mjini ana maduka ya nguo, ungemfuata kwa sababu dhana yako peleka, anakupa pesa iliyotokana na duka la nguo. Lakini kama unajua ni hii hii tu, bora uachane naye, mwambie Allah, inaiacha hii kwa ajili yako, nionyeshe pa kwenda. Naam, wangapi huyo?
Wa saba.
Wa saba. Huyu wa karibu hapa.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Na mke wa baba yetu ambaye ni wa kwanza alimuoa 1900 kama na 45.
Allahu akbar.
Huyo bi mkubwa mpaka sasa hivi yupo hai miaka 100 na alikuja kutuambia sisi watoto wa baba yetu, kwa baba yenu tulikuwa na mdai mahari.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Tukamuuliza bei gani unataka, akasema nilipeni 20,000. Tukaandika 20,000. Je, ile imezidi au vipi?
Mke wa kwanza wa baba yao ambaye ana umri wa miaka zaidi ya 100 sasa na yupo hai, aliwahi kusema baba yenu nilikuwa namdai mahari, kisha watoto walikuwa tayari kulipa, bibi mwenyewe katamka anataka 20,000 na nyie mkampa 20, si ndio? Mmefanya vizuri kwanza, lakini ningelikuwa mimi ningemuongezea zaidi, kwa sababu pengine kwa umri ule miaka 100 na kitu, hata 20 yenyewe pia anaichukulia na hela nyingi, si ndio hivyo eh? Alikuwa anadai ngapi? Mngechukua kile kiasi anachodaiwa na mzee,
Hatujamuuliza.
basi ni vyema ukamuuliza hivi, mama, mzee ulikuwa ukimdai bei gani kipindi kile? Akikwambia labda sumni moja au shilingi moja, afu nenda kwa watu wa mahesabu, kama ni benki wapi bwana, hii sumni ya mwaka 45 sasa na shilingi ngapi sasa hivi, alafu umpe kwa kiwango cha sasa hivi. Huenda kawa 20 hii umlipa ndo sawa na yale alichokuwa anadai, ni kheri izidi 20 ikawa nyingi, lakini ukija kugundua 20 kumbe pia ilikuwa ni ndogo kajipunja, mtalazimika kumwongezea tena iwe sawa na kile alichokidai. Kwa hiyo hebu rudi umuulize ile sumni, kisha nenda kwa watu wa benki waulize hii ni sawa na shilingi ngapi kwa zama hizi. Lakini mashallah amefanya jambo kubwa, na sisi tuliobaki tuwalipie wazee wetu madeni yao. Shukran.
Na mmoja yupo mwisho.
Wa mwisho jamani, wangapi kabaki? Haya, wa mwisho. Alaykum salam.
Sheikh, swali langu lilikuwa ni kwamba umesema kama mtu labda akaritaji, kama alikuwa anauza unga, alikuwa anafanya biashara zote za haramu, akiritaji inakuwa ni halali kwa kipindi kile.
Akisilimu.
Ya akisilimu. Sasa je, kama alikuwa anafuga nguruwe na akasilimu, na maana nguruwe kwa kipindi kile anaondoka nao inakuwa halali au?
Shehe unaitwa nani we?
Atakwambia majina.
Sherama eh? Ama Ramadhani wakati mwingine nao wana maswali tata. Anasema Sheikh, umetuambia mtu ikiwa hata alikuwa anafanya biashara za haramu huko aliko, lakini hakuwa Muislamu, kitendo cha kusilimu, Uislamu unatakasa madhambi yake, kipato chake, pesa zake zote ni za halali. Sasa je, kama huko aliko alikuwa anafuga mpaka nguruwe, akisha silimu hao nguruwe zake wote ahama nao kwenye Uislamu? Hapana, hao nguruwe ataambiwa apeleke porini awaachilie. Na si nguruwe tu, hata kama kulikuwa na pombe, crates za pombe ndani ya bana, hizi pia zivunje. Sisi tunakusudia ile cash alionayo ambayo aliipata kwa vitu kama vile ile cash automatically zimesafishwa na shahada mbili alizozitamka. Lakini nguruwe tunaambiwa twende porini tukawaachie, asiwauze, asiwachinje, asiwagawe, kwa sababu akiwagawa pia wale atakaowapa watafanyaje? Watawatumia tu. Shukran bana, swali zuri hilo. Tumebakisha maswali mawili. Haya mawili jamani, ya mwisho, mchana umeshakuwa mkubwa.
Mawili ya mwisho.
Chagua wewe shehe. Kule mwisho kuna mtu kavaa kofia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi swali langu linatokana na yule mtu ambaye anatumia pesa za haramu, labda akazipata katika mambo ya riba au alikuwa anauzauza pale. Katika hutuba umesema huyu mtu ili mali yake itakasike, labda alikuwa anataka atoe ile mali katika kupeleka katika watoto yatima au kuzitoa katika kujenga katika msikiti. Sasa vile vile huyu mtu akiwa labda amejenga majumba, ana magari, je, vipi hizi mali zinakuwaje hapa?
Mashaallah. Wanawachuoni wanasema kama ana watoto na ana mke, basi wale watoto kwa kuwa zile pesa ni halali kwa mwingine asiyekuwa yeye. Si mnaelewa? Nilisema ya kuwa zile pesa akupata wewe mtaji, si ndio? Anajivua nazo, anazitoa kwenye akaunti yake, anagawa. Wanasema kama ana watoto na ana mke na hana pesa nyingine ya kuwatunza baadaye, katika kuigawa pia anaweza kaapa na familia yake.
Imada anajivua yeye aliyoichuma anajivua nayo.
Zile pesa
Ile mali, nyumba na nini, anaweza akawapa watoto wake. Lakini sio kama mwanangu nakuzawadia cha haki yangu. Na wewe ninakupa kama kwenye kujivua nayo, najivua nayo na ninakupa. Kwa sababu yeye kurudi sifuri si tatizo, na wale watoto na wale mke na yule mke. Nimesoma katika fatwa ya wanawachuoni wa Kisaudia kwenye kitabu chao, hili swali pia waliulizwa, akasema hapana, kama katika hizo mali pia na watoto wake anaweza akawapa. Ndio maana kwa mfano wanawachuoni wameulizwa, mtoto mdogo kama huyu hapo, hebu simama, una miaka mingapi? Ana miaka 8. Babake mimi namjua huyu, lakini namtolea mfano. Babake anauza unga au anauza pombe, natoa mfano sio huyu mtoto kwa vyovyote atakuwa analishwa kwa hela ile, si ndio? Huyu mtoto hana dhambi na hana uwezo wa kujitegemea, ukaa chini, si ndio hivyo? Kama hana uwezo wa kwenda popote akajitegemea mwenyewe, anakwambia na wachoni, wewe kaa, anachokupa wewe kula haikuhusu, dhambi yake mwenyewe. Kwa hiyo hizo nyumba pia katika kujivua nazo anatakiwa azitoe, moja aipe msikiti, msikiti wamweke imamu, nyingine aifanye nyumba ya mayatima, watoto wake aliowazaa pia anaweza akawapa kwenye kujivua. Na hiyo hiyo ya mtoto kweli, jina la mtoto, sio anazunguka jina, hapana.
mpaka magari yote.
Kila kitu anatakiwa kitoe ili kujivua na hicho kitu. Ndio maana wanasema inahitaji imani ya hali ya juu, na akifanya hivyo toba yake imekubaliwa, maana la utajiri utahamia akhera. Na mwanachuoni mmoja tu Ibn Uthaymeen, Muhammad ibn Salih Uthaymeen, yeye anasema hivi: mimi ninaona mtu aliyefanya biashara ya haram akaingiza mamilioni ya pesa kwa biashara ya haram, toba peke yake inatosha kusafisha mali yake. Akaambia leta ushahidi. Akasema Mtume anasema at-taubatu tajubbu ma qablaha, toba hufuta ya nyuma yote. Kwa hiyo mwanachuoni mmoja yeye anaamini, acha biashara ile haram, rudi kwa Allah, tubia. Toba utakayoitubia mali yako imetakasika. Huyo mmoja. Mwingine anasema hapana bwana, kila mtu atajiingiza kwenye biashara kama alivyouliza huyo, atafanya kwanza, sasa najua baadaye iko toba, mlango umeshafunguliwa, sabuni ya madoa ipo, nitasafisha tu. Wale wengine wakampinga, ambao ni jopo kubwa kuliko yeye. Naomba swali la mwisho ndugu zangu, alafu tuombe dua. Naam, karibu Sheikh.
Mimi swali langu nasema hivi kwamba je, ni vipi kipato anachokipata Muislamu ambaye anafanya kazi kwenye kiwanda cha tumbaku ambacho kipindi kile ile tumbaku bado haijakuwa sigara kamili, lakini malighafi. Je, huyu mtu vipi kipato chake?
Nini hukumu ya Muislam kufanya kazi kwenye kiwanda cha tumbaku? Sheria ya dini ya Kiislam ina hisabu ya kuwa tumbaku ni haramu, ni moja ya kilevi au ulevi. Na ndio maana wako watu wanachukua tumbaku tap, si mnasikia, mnaonaga? Akitia tu basi akili inakaa sawa. Tumbaku, mirungi, bangi, vyote hivi ni katika nani? Ni katika vilevi. Yuko mtu mmoja anasema bwana, nipe aya au hadithi inasema na bangi haramu. Cha ng'ombe pale maduka mawili. Aya kabisa. Nikasema tatizo lako unatafuta vitu kwa jina. Alitaka hivi walbangi haram. Kuna aya namna hiyo Sheikh. Mtume anasema ma yuskiru qaliluhu wa kathiruhu haramun, kinacholevya kidogo chake kingi chake ni haramu. Kwa hiyo bangi inaingia katika uharamu kwa sababu kwa hadithi hizi, lakini hadithi moja kwa moja sigara haram, bangi haram, hapana, huwezi kupata kwa mtindo huo, na vingi vilivyo haramu basi vitakuwa halali, kwa sababu unataka Qur'ani itaje kila kitu kwa jina. Huu msafu ungekuwa kama msikiti basi kwa ukubwa wake. Wallahu ta'ala ala wa alam. Nadhani shehe tumemaliza eh? Tumombe Allah subhanahu wa ta'ala aliyetukutanisha katika nyumba yake atukutanishe siku ya kiyama katika pepo yake. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman aslih dhata bainina wa alif baina qulubina اللهم ردنا إلى الإسلام ردا جميلا، جملنا بالعافية والسلامة، وحققنا بالتقوى والاستقامة، وأعذنا من موجبات الندامة. اللهم يسر لنا كل عسير، فإن تيسير كل عسير عليك يسير. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك وأتوب إليك.